Karibu sana mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado haujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Baada ya siku kadhaa, michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ilisimama kuipisha michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup ili kuwatafuta wale washindi ambao wataenda kucheza katika hatua ya robo finali. Ilikuwa ni hatua ya 16 bora kuitafuta hatua ya robo finali, lakini tayari kuna timu kadhaa ambazo zimepata ushindi na kuweza kuingia katika hatua ya robo finali. Sasa baada ya hatua hiyo ya robo finali kuingia michezo hiyo, basi na yenyewe imesimama kuipisha michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kuendelea katika viunga mbalimbali hapa nchini Tanzania. Katika mzunguko wa 14 timu zote zimeshacheza, na katika huu mzunguko wa 15 ni timu mbili tu ambazo zilikuwa zimeanza kucheza na baadaye michuano hiyo kusimamishwa kwa muda kuipisha michuano ya kombe la Azam Sports. Na timu hizo mbili ambazo tayari zilikuwa zimeshaanza raundi ya 15, timu ya kwanza ni Simba Sports Club na timu ya pili ni Mbeya Kwanza, ndizo ambazo zilikuwa tayari zimeshaanza kuugusa huu mzunguko wa 15 katika michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Sasa timu 14 ambazo zimesalia ndizo ambazo zitakipiga katika weekend hii kuweza kukamilisha hii raundi ya 15. Basi ratiba ya michuano hiyo mimi nakupatia hapa ili uwe nayo tayari kusubiri michuano hiyo ambapo itaanza weekend hii. Basi katika Jumamosi hii ya tarehe 19 mwezi wa pili mwaka huu wa 2022, timu ambazo zitaanza kucheza mzunguko wa 15 katika michuano hii ya NBC Tanzania Bara, timu ya kwanza ni Polisi Tanzania, watawakaribisha Kagera Sugar, na timu ya pili ni Geita Gold ambao watawakaribisha Coastal Union. Na michezo hiyo itachezeka katika muda tofauti siku hiyo ya Jumamosi. Mchezo wa kwanza wa Polisi Tanzania dhidi ya Kagera Sugar, mchezo huo utachezwa majira saa 8 kamili za mchana, na mchezo wa Geita Gold dhidi ya Coastal Union, mchezo huo utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Michezo mingine miwili ambayo itachezwa Jumapili hii ya tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2022, mchezo wa kwanza utakuwa ni wa Tanzania Prisons wakiwakaribisha Ruvu Shooting, na mchezo wa pili utakuwa ni wa KMC wakiwakaribisha Dodoma Jiji. Mchezo wa kwanza wa Tanzania Prisons utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni, na mchezo wa pili wa KMC wakiwakaribisha Dodoma Jiji, mchezo huo utachezwa saa 1 kamili za usiku. Jumatatu tarehe 21 ya mwezi huu wa pili mwaka wa 2022 kutakuwa na mchezo mmoja tu ambao ni mchezo wa Namungo FC wakiwakaribisha Mbeya City. Mchezo huo utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Na mchezo mwingine utachezwa Jumanne ya tarehe 22 ya mwezi huu wa pili mwaka wa 2022. Mchezo huo utakuwa ni wa Biashara United wakiwakaribisha Azam FC. Mchezo huo utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Na mchezo mwingine wa mwisho utachezwa Jumatano ya tarehe 23 ya mwezi huu wa pili mwaka wa 2022, ni mchezo wa Mtibwa Sugar wakiwakaribisha Young Africans. Mchezo huo utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Na hiyo ndio ratiba kamili ya michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kukamilisha raundi ya 15 katika michuano hii mwaka huu wa 2022. Nini maoni yako juu ya michuano hii ambayo inaendelea hivi sasa? Acha maoni yako hapo chini. Pia niambie unatusikiliza kutoka nchi gani, na kama unatusikiliza kutoka nchini Tanzania niambie unatusikiliza kutoka mkoa gani. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.